Tukule ng'ombe. Uende tukule ng'ombe na watu wanalia hapa bei ya unga iko juu. Unapata kama watu wamejaa kwa mkutano. Sana sana watu wa Central. Sijui walilaniwa ama ni nini. Umejua kuna vitu zingine lazima ufikirie. Yaani mtu unaona kama vitu ziko juu. Hakuna hata mtu anaweza kubeba tu mkono yake amwambia Mr. President, tujakataa unaongea vizuri. Lakini bei ya unga tutafanya aje? Saa hii alikuwa anadanganya watu wa Central ati bei ya maziwa juu ya Uhuru ndiye kuna kampuni ya maziwa, na ye mwenyewe ndiye anauza mayai, na mayai ukienda kwa hoteli kubwa unasikia mayai mbili 150, ukikuja hapa mayai sita 100, na yeye ndiye anatoa mayai. Sababu gani aseme mimi napenda wa Kenya, wacha mayai ikuwe 10 bob, alafu tuangalie what next. Tunaweza kumwambia Raila Amolo Odinga juu side ya gas. Kama unataka kujua Raila Amolo Odinga anapenda Kenya, saa hii kujaza gas ni pesa ngapi? Ni 900. Raila Amolo Odinga peke yake ndiye amekubali kuweka kitu yake chini, juu anajua hapa Nairobi hakuna kutumia kuni. Mtu wa nyumbani hatumii gas, watu moja moja ndio wanatumianga. Lakini ndio Raila Amolo Odinga anapenda Kenya, alisema bei ya gasi kwa nini kwa chini. Na Raila Amolo Odinga pia ana gas, anatengeneza tu mtungi. Usiseme ati Raila gas inatoka ng'ambo. Ye mtungi ndiye anatengeneza. Sasa kama unataka bei ya mtungi irudi chini, kuja tu nipigie simu useme songa songa. Endi useme bei ya mtungi iko juu. Na nitasema. Ya mwisho, wengine wanasema kumbuka Lazarus masaa alikuwa mgonjwa, sisi wake alienda akamwambia Yesu ati besti wako ni mgonjwa. Alimjibu aje? Hiyo ugonjwa si ya kifo, lakini hiyo ugonjwa imekuja ndiye power ya Mungu ionekane. Hata ndiye nasema hivi, unaona hata hii maandamano watu wanaenda hii, na unaona hii bei ya unga iko juu, gharama iko juu, uchumi ni mbaya. Si uchumi si ya kawaida. Hii kitu imekuja hivi juu ya power Raila Amolo Odinga aonekana hapa Kenya. Na kama si ukweli, sababu gani Raila akisema ni maandamano watu waendi shule kama hana power? Kama Raila Amolo Odinga hana power, akisema kesho ni maandamano, kuna mtu anapelekanga mtoto yake shule?
Haupeleki.
Na kuna mtu anaendanga CBD kufungua biashara yake?
President ameongea.
Na kuna watu wanasanyana hapa kwa kiwanja. Hiyo sasa, baba Raila Amolo Odinga, mtu alitumwa na Yesu Kristo ndiye ameongea. Raila akiguruma, Mungu pia ameguruma huko juu. Kama unataka mtu ataona Mungu live, na naomba sana Raila Amolo Odinga hatakufa vile sisi tunakufa. Unaweza shtuka siku moja ataenda tu mbinguni live vile wengine walienda kama Elijah, kulingana na vitu amefanyia wa Kenya, kulingana na vitu Raila Amolo Odinga amefanyia wa Kenya, hata Mungu anamuonea huruma. Tuangalie hata hapa Soweto wote, huwezi pata mzee ako na 78 years saa hii. Mzee ako na 78 years amebaki hapa Kenya ni Raila Amolo Odinga. Yeye peke yake ndiye baada ya kuongea 1 hour. Enda ujaribu baba yako ako na 78 kama aweza kuongea 1 hour. Kama hata kufa. Ama kama si uongo, pigia simu. Nunua minute. Amu pige muulize baba kuna Airtel. Pigie baba yako simu ya 1 hour. Utasikia anasema unataka kuniua. Mimi nimechoka. Na the following day utasikia mama yake akipigia simu. Umejua nilipeleka mzee hosi. Sababu gani? Aliongea mpaka akasahau vitu za kitambo, ndiye anakusema. Lakini Raila Amolo Odinga ukipea tu microphone hivi, number one anajua tunalala njaa. Na hata Ruto anajua tunalala njaa. Alafu ukiangalia hata hii inaitwa first lady ya, kidogo unapata kama huyo madam yeye pia saa hii Ruto alisema tutapanda miti. Kama unataka kujua huyu jamaa ako na uongo mingi, lakini watu wanadanganya ni watu wa Central. Hapa Central tu. Na asante sana Mr. Ruto. Kata karau. Karau kata karau kabisa. Walikuwa wanapiga watu. Kata yeye. Kata msara ya karau. Kama alikuwa anakula 32, Kata katikati apate 16. Na tena nataka kumwambia mwalimu, ule mwalimu yote yako hapa, ukijua mtoto ya karao kwa darasa yako, piga kiboko, piga kiboko. Juu ile siku mwalimu alienda kwa maandamano, yeye pia karao alikuwa anafanya nini? Nampiga. Lakini usimuue, but piga kiboko, piga ya kweli kweli, na akae huko nyuma, asikae karibu.